Kuna watu ambao Mungu aliwaleta kwenye familia zetu, Mungu aliruhusu wazaliwe kwenye nyumba zetu, kwenye koo zetu, kwenye familia zetu. Lakini pia kuna watu ambao Mungu aliruhusu wawepo kwenye taasisi fulani, Mungu aliruhusu wawepo kwenye kanisa, aliruhusu wawepo kwenye taifa, ili kulisaidia taifa, ili kusaidia familia, ili kuzisaidia taasisi. Lakini kinachotokea, ule uwezo ambao Mungu aliwawekea ndani ili kusaidia hayo maeneo, ule uwezo umeharibiwa kabisa. Wale watu wa msaada hawana uwezo tena wa kusaidia. Unajua, kwenye kila familia yuko mwamba ambaye yani hata kama hauna hela lakini bado kuna watu wanahitaji uwasaidie. Yani unaweza ukajitahidi kuwaambia kwamba jamani, hali yangu sio nzuri kwa sasa, hali yangu napitia mahali pagumu, lakini bado hawakuelewi. Watu wa namna hii wapo kwenye kila familia. Mungu huwa anainua kwenye kila familia watu wa namna hii, watu ambao wako tayari kubeba gharama kwa ajili ya maisha ya watu wengine, lakini pia watu ambao wako tayari kuaibika kwa ajili ya watu wengine. Hawa watu wapo kwenye kila familia. Sasa unaweza ukaona watu wenye moyo wa namna hii ndio ambao wakati mwingine ule uwezo wa kusaidia adui huwa anauharibu kabisa. Lakini wale wenye roho mbaya ambao sio watu wa msaada ndio lina hela, alafu yani roho mbaya, yani hakuna mtu anayesogea pale nyumbani kwake. Uwezo wa mashujaa, uwezo wa watu wa msaada umeharibiwa. Kuomba neema ya Mungu, Mungu awarejeshe uwezo watu hao wa msaada, kwa sababu hao wakipona, hao wakisimama, wengi watasimama. Hao wakiinuka, wengi watainuka. Hao wakifanikiwa, wengi watafanikiwa. Adui wakati mwingine huwa hafanyi vita na kila mtu, isipokuwa adui huwa anafanya vita na mtu ambaye anajua ya kwamba nikimpiga huyu nimepiga wengi. Kwa analenga wale watu wa msaada, anakisha anadhoofisha uwezo waliokuwa nao. Kama ni uwezo wa kiuchumi anadhoofisha, kama ni uwezo wa kiakili anawadhoofisha. Unakuta ni mtu ambaye mnamtegemea kwenye familia, lakini akili yake imechezewa na kuzimu kiasi kwamba hajielewi wala hajitambui. Mnaangalia mambo anayoyafanya. Sasa Mungu wangu, nani atatusaidia kama huyu naye amekuwa hivi?